Tuko pamoja? Haleluya. Ukiona umekimbizwa ujue msuli mdogo. Sasa yule mtu wa rohoni ana maarifa kwamba bwana we, ukiona jambo ni gumu kimbia. Si wanasayansi wanakuambia oh, katika mwili wa mwanadamu kuna tezi inaitwa pituitary gland. Hiyo pituitary unapokumbana na kitu cha hatari, hiyo gland inaachilia hormone. Ikiachilia hormone inasafirishwa mpaka kwenye akili, alafu feedback zinaletwa, alafu ndipo mtu anakimbia, ama ndipo na kule rohoni. Kona rohoni kuna pituitary, si ndio? Ameona kwamba hiki haiwezekani, mbio. Siku moja baba anasema akiwa kule kanisani Ubungo, yuko ofisini. Sasa kumbuka pale watu wanakuja wanaombewa wenye matatizo mbalimbali. Sasa akaja akakuta, akawa anapita akamkuta Shepherd amemwombea bibi, amemwombea, afu baadaye ule Shepherd akalala, ameweka mikono, amemwekea mtu mikono, akapiga usingizi. Wewe si utaona ni kitu cha kawaida? Kulala wakati wa kuomba ina maana yake kiroho. Narudia hivi, ukiona unaomba imarama ya mandala baba irama ya maraba, afu kafika mahali ile ina maana yake. Maana yake kitu unachotaka kukisukuma kimekuzidi uzani, ambao unaitwa ni usingizi wa kichawi. Hapana, inaweza ikawa zaidi ya usingizi wa kichawi. Kwa hiyo akamkuta huyu Shepherd ameweka mkono, yeye amelala, anayeombewa yuko macho. Akamwambia, mwanangu toka hapa. Akamsaidia, akamwambia hiki ni kigagula, unatakiwa uwe na msuli, uwe na makovu ya rohoni ndipo uweze kukitatua. Alafu kwa uaminifu kabisa, siku moja na mimi ninaombea mtu kabisa, mimi mwenyewe kabisa, hii nasema na Mungu akiwepo na Roho Mtakatifu akiwepo. Naombea mtu, kumuuliza ulikuwa wapi? Niko baharini. Unafanyaje baharini? Dodoma tuna bahari, mimi niko baharini. Hali chakula, hanywi, hali hafumbui hata mdomo, hapigi hata mswaki. Yaani unaombea, unafanya kuweka hivi siku tatu hali. Usichojua yale mashetani ndiyo yanaimarisha. Usidhani wewe ndiyo unafunga peke yake. Ulimwengu wa roho una mambo. Ndio maana tunajifunza ulimwengu wa roho leo. Haleluya, mpigie Yesu makofi. Si kwamba eti Wakristo ndio wanaofunga peke yake. Kufunga ile ni spiritual weapon, ni silaha ya kiroho. Wachawi na wenyewe wanafunga. Tena wanakuzidi wewe, wanafunga kavu, bila maji, bila chochote, kavu. Siku moja mchawi mmoja akasema, sisi huwa tunafunga akitaka kuiba nyota. Sasa hapa sifundishi uchawi ni jambo tu la kusikia. Anasema tunapotaka kuiba nyota ya mtu, kwanza tunafunga siku tatu, mchana na usiku, 24 hours, masaa 72. Hali asubuhi, mchana, jioni, hali hanywi. Siku ya tatu ikifika, anaenda madhabahuni pake. Kwake ana madhabahu yake, utaikuta ana madhabahu ama jiwe. Akifika kwenye hiyo madhabahu anasema hivi, anamwambia shetani, leo nitakuletea nafsi mbili, akiwa anamaanisha yani nafsi yake na nafsi ya yule anayeenda kumchukua. Watu wanachukuliwa, hawachukuliwi? Wanachukuliwaje? Anasema Anamwambia leo nitaleta nafsi mbili, ya kwangu na ya yule ninaenda kumchukua. Kwa hiyo anatoa sadaka. Sio wewe unayetoa sadaka. Cha ajabu na wewe hautoagi sadaka. Anatoa sadaka, anajikata damu ya mkono wake, anamwaga katika ile madhabahu yake. Alafu usiku sasa ndio anaenda, akiwa nyuma yake ana empowerment ya kufunga siku tatu. Yesu aliposema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba, na wenyewe wakaichukua kama ilivyo. Wanasema namna hii ya kumzuia Mama Regina haiwezekani isipokuwa mpaka tuombe. Wewe haujasoma kwenye Biblia. Siku moja wanaitwa Wayahudi, maandiko yanasema kulipopambazuka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo, wakasema hatutakula wala hatutakunywa hata tumuue Paulo. Na walioapiana maneno hayo wanapatikana wanaume 40. Ulimwengu wa roho. Mwambie wenzako ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho sio wa Kristo wanaofunga peke yake. Kufunga ni spiritual weapon. Yaani miongoni mwa silaha za kiroho, kufunga na yenyewe ni silaha yake inayojitegemea. Kwa kama ni Mkristo, we mwenzangu, wewe ukifunga asubuhi, ukiamka ni sawa na njaa ya Dodoma yote imehamishiwa tumboni mwako. Unasema nitafunga kesho. Si ndio eh? Kesho ikifika tena kesho, ikifika kesho kesho, mwishowe unasema Bwana, najiweka mikononi mwako. Unajiweka wapi? Kwa sababu ulimwengu wa roho unafahamu ya kwamba kufunga ni silaha za kiroho. Ninayekuambia hapa ni kama wewe, ni mtu kama wewe. Nimeyaona mambo katika maisha yangu ambayo yameshindikana, mpaka nilipofunga ndipo nilipopata mpenyo. Kwa nini? Kwa sababu mambo hayatokei hivi hivi tu, lazima yasababishwe yatokee kwenye ulimwengu wa roho. Ukiyaona yametokea mwilini, yamkini unamshukuru Mungu ama unamlaumu Mungu. Ni yametengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho ni system ya kiroho, na unapoitwa ulimwengu ni ulimwengu kabisa. Neno ulimwengu, sikia ndugu yangu, neno ulimwengu kwa maneno mengine linaitwa world, si ndivyo? Si ndivyo eh? Sasa useme amen. Wewe unashangaa tu hivi. Ukisikia neno ulimwengu, ndio hilo neno linaitwa world. Katika lugha ya Kigiriki ama Kiyunani ndio hilo neno linaitwa cosmos, likiwa lina maana ya field of. Field of ni eneo. Anaposema world ama cosmos ama universe katika lugha ya Kiingereza anamaanisha a field of. Kwa hiyo mahali ambapo ni field, field of ni uwanja wa, mahali hapo ndipo panafanyika shughuli mbalimbali. Tuko pamoja? Na ulimwengu wa roho na wenyewe ni field of all spiritual activity zinafanyika ulimwengu wa roho. Ukisikia mchawi amekutambia haya tutaona, maana yake anasema baadaye ninaenda kwenye ulimwengu wa roho, tunaenda kufanya mambo yetu huko, alafu yanatiririka hayo yanatokea kwenye ulimwengu unaoonekana. Ndiyo maana ya kudhihirika ama manifestation. Manifestation ni udhihirisho wa kitu ambacho kilikuwa hakionekani. Ndiyo maana ya udhihirisho. Tuko pamoja? Kwa hiyo maandiko yanaposema ya kwamba hili naye neno Akavaa mwili. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo neno akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wake, kama utukufu wa mwana atokaye kwa Baba. Kwa hiyo hilo neno, naye neno akavaa mwili, nasi tukauona utukufu wake. Maana yake huyo neno mwanzoni hakuweko duniani, alikuweko roho, alikuwa ni roho. Alipoonekana alivaa mwili ili aonekane. Mungu ni roho, huwezi kumuona. Ili umuone huwa anajimanifest, anajidhihirisha. Anajidhihirishaje? Kuna aina ambazo amechagua kujidhihirisha. Katika Agano la Kale kwa wana wa Israeli alijidhihirisha kama moto. Moto unawaka, moto, nguzo ya moto. Usiku inakuwa moto, mchana inakuwa nguzo. Ni udhihirisho, sio yeye, ila ameamua kujidhihirisha, ameamua kujionyesha kwamba yupo, anavaa mwili ili aonekane. Haleluya! Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio field of all spiritual activities zinazofanyika huko, na huko ndiko yanapoundwa mambo, alafu kisha yanadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa linapotokea tunasema, oh, kazi ya Mungu haina makosa. Una uhakika gani ya kwamba zote ni kazi za Mungu? Tena kazi za Mungu ziwe mbaya mbaya tu. Alitokea mtu mmoja anaitwa Ayubu, si ndio? Alikuwa ni mwombaji kama wewe, si ndivyo? Ama yamkini amekuzidi, si ndio? Kama unaamini amekuzidi sema amen. Alikuwa kila itwapo leo anaamka, anaomba, anaomba kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake, anatoa na sadaka. Siku moja Biblia inatuambia, siku moja wana wa Mungu walienda kujihudhurisha kwa Mungu. Akiwa anasema wana wa Mungu anamaanisha angels. In Old Testament mwanadamu hakuitwa mwana wa Mungu, aliitwa mwana wa Adam. Katika Agano Jipya sisi tunaitwa wana wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Danieli nafikiri sura ya 4, baada ya wale vijana kutupwa katika tanuru la moto, Nebukadneza akasema, si tumetupa watu watatu, amepatikanaje mtu wa nne? Na yule wa nne kuonekana kwake ni kama miongoni mwa wana wa miungu. Alikuwa anamaanisha malaika. Sasa hawa malaika wakajionyesha mbele za Bwana. Alafu na mtu mmoja akajionyesha, akaambiwa na wewe, akaeleza maelezo yake pale. Alafu akamwambia, wewe niruhusu tu niende. Saa ile akaondoka, matatizo yakaanza kumpata Ayubu ambayo yalizalishwa kwenye ulimwengu wa wapi? Wa rohoni. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio ulimwengu ambao ndio asili, ndio chanzo cha mambo yote unayoyaona. Maandiko yanasema kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri. Yaani hata hivyo unavyoviona, wanadamu unaowaona, milima, miti na vyote unavyoviona vilifanywa, lakini sio kwa matirio yanayoonekana. Kulikuwa na uweza wa Mungu ambao ndio ulifanya vitu visivyoonekana, visivyokuwepo, viwepo. Na atukuzwe Mungu huyo kwa sababu ameamua kukaa ndani yetu. Maandiko yanasema kwa maana yeye huyaita yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Huyo Mungu sasa ameamua kukaa ndani yako. Unashindwaje? Unashindwaje? Baba anasema Tangu Yesu Kristo asulubiwe msalabani, neno impossible halipo tena, wala halipo ndani ya Biblia, kwa maana yeye ni Mungu mwenye uweza wote. Maandiko yanasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote, akaviweka vitu vyote chini ya nyayo za miguu yake kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili ya watu fulani fulani. Kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili ya wanaoitwa manabii peke yao. Ni kwa ajili ya kanisa, na kanisa hilo ambalo ndio mwili wake, ndio mimi na wewe, ameyaweka mashetani yote chini ya nyayo za miguu yake. Ni kwamba wewe umekubali tu. Baba anasema hivi, mtu hafi mpaka atakapoamua, mpaka atakapo agree ndipo anakufa, kwa sababu Mungu huwa anaheshimu maneno ya kinywa cha mtu. Anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi nimewapa wanadamu. Akasema kwenye Zaburi ya 82 mstari wa 6, akasema, je, mimi sikusema ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu? Kwa hiyo jambo halitokei mpaka utakaporuhusu. Kwa hiyo wewe umeruhusu kuonewa na wachawi, umeruhusu kuteswa na magonjwa. Leo fahamu hivyo na useme hapana, from today no, hamna kuonewa tena, hamna kushindwa tena. Ile mentality ya kushindwa ninaifuta kwenye akili yangu kwa jina la Yesu. Mwanafalsafa mmoja naye akasema watu wenye akili mbovu, a crazy mind, ambao wanaamini wanaweza kuibadilisha dunia ndio wanaofanikiwa. Ni kwamba anazungumzia swala la mtazamo. Unajua kuna ule Ukristo ule wa Kipentekoste ule, mimi sikubali kuitwa Mpentekoste, mimi ni mwana wa Mungu. Ule Ukristo ambao eti kuvumilia, eti uvumilie mateso. Nani anaweza kuvumilia mateso? Ayubu mwenyewe hakuweza kuvumilia mateso. Mitume wenyewe hakuweza kuvumilia mateso. Kuvumilia mateso sio Kristo. Ni ujinga fulani ambao watu waliaminishwa hivyo, na ndio maana maandiko yanasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo, falsafa, mitazamo tuliojengewa na mababu zetu ya kwamba eti kuokoka ni kushindwa, kuokoka ni ujinga. Hapana, tunatakiwa tukionyeshe kizazi hiki ya kwamba kuitwa umeokoka ndio ujanja, kuitwa umeokoka ndio akili, kuitwa umeokoka ndio maarifa yaliyopo. Haleluya! Piga Yesu makofi ya shangwe. Rapashatapakapa. Zamani ulikuwa ukitembea na Biblia unaitwa mshamba. Ila sasa hivi ukitembea na Biblia wanasema huyu jamaa amejielewa, huyu jamaa kumbe ni mtumishi, huyu jamaa ni moto, mapepo yanakemewa pale, watu wanafunguliwa pale. Sasa kuto kujua na ujinga wa kiroho, kuna ujinga wa kiroho. Neno ujinga tu ni neno zuri, linaitwa ignorance, the lack of knowledge, ndio ujinga. Kwa hiyo ukikosa maarifa ama taarifa sahihi juu ya Mungu unaitwa mjinga wa rohoni. Maana yake wewe utalogwa, utaonewa, utateswa, mpaka na kulaaniwa utalaaniwa, mpaka na kuibiwa utaibiwa. Kwa nini? Haujui kitu. Lakini mahali hapa ni specific kwa ajili ya kuwapa watu maarifa ili mtu huyu aweze kutembea katika ule utimilifu. Yaani iko hivi, mimi nilivyoumbwa na Mungu, Mungu aliniumba katika utimilifu. Ina maana ya competent. Yaani mimi Ozenieli huyu ameumbwa na Mungu katika utimilifu wake. Yaani ulitoka mbinguni umetimia kabisa, uko full kabisa, ili umtumikie Mungu hapa duniani, ulimalize kusudi lako duniani, alafu baadaye ndio urudi mbinguni. Kwa hiyo umetimilika na umewekewa ndani mwako vitendea kazi. Baba anasema umesheheni, yani you are endowed with gifts. Rapashatapakapa. Hey! Na Sema tena, mimi sio wa kushindwa. Hebu jiambie nafsi yako, mimi sio wa kushindwa, mimi sio wa kushindwa, mimi sio wa kushindwa, mimi sio wa kuonewa, kwa sababu kukubali hivyo ni kumwaibisha Yesu. Soma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19. Maandiko yanasema akavitia vitu vyote chini ya nyayo za miguu yake, vitu vyote na akawekwa juu, juu ya ufalme, juu ya kila nguvu, nguvu za majini, nguvu za wachawi, nguvu za kuroga. Yeye yuko juu sana. He is above all. Rapashataka pariama rekapasetepe. Above all. Hebu sema juu ya yote. Maandiko, mhubiri mmoja akasema, anasema alikuwa anamuomba Mungu, hataki kuwa maskini. Hataki kuwa maskini. Siku moja Mungu akamfunulia andiko. Maandiko anasema yeye ajaye kutoka juu, he who comes from above, he is above all. Akasema kutokea hapo, mimi umaskini sio sehemu yangu. Atokae juu yuko juu ya yote. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kila kilichoko juu ya maisha yangu kwa kudhani ya kwamba sitaufahamu ukweli, leo na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila uwezo, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unapoomba, unaposema katika jina la moja, ujue ya kwamba hili jina la Yesu rimashataka paramamama rimasetete remashakapata. Unaposema katika jina la Yesu, ujue hili jina liko juu ya nguvu zote, nguvu za mashetani wote wanaoitwa Maimuna, sijui Makata, sijui majini, sijui mashetani. Yani hili jina ukitaja katika ulimwengu wa roho, kwa anayefahamu kwenye ulimwengu wa roho kunatokea shida, kunatokea mtikisiko, kunatokea kashikashi. Kwa nini? Mtu ambaye anaujua ukweli anazungumza. Iko hivi, Ibilisi anajua. Mtu ambaye anaujua ukweli akizungumza anajua, na mtu ambaye haujui ukweli anapozungumza anajua. Siku moja kwenye Biblia kulikuwa na vijana fulani ambao walikuwa wanaona watu wanatoa mashetani, yani wanayapisha mashetani. Anamwambia kwa jina la Yesu toka, shetani anatoka. Wakasema hii biashara ni nzuri kweli kweli, inalipa. Wakasema tuingie mzigoni. Wakaingia mzigoni, wakajua ni biashara kama biashara nyingine. Wakaingia jamaa saba, watoto wa kuhani mmoja anaitwa Skewa. Wakajaribu kutaja jina la Bwana juu ya hao waliopagawa na pepo. Wakasema tunawaapisha kwa jina la yule Yesu anayehubiriwa na Paulo. Yule pepo akamwambia, hey vijana, calm down, calm down. Wakamwambia Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu pia, tunamjua. Nyie ni nani? Ndipo nilipojua ya kwamba wewe unajulikana kwenye ulimwengu wa roho. Mtu mwingine anasema, oh jamani, mimi nina vita nyingi, niombeni. Wanakujua. Ameshaona kwamba yule ni mhubiri ajaye, ili asiwe mhubiri tumtengenezee ajali yule. Wakimwangalia yule ni bilionea ajaye, na ni bilionea kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Huyu tumwekee ndani mwake mentality, ujinga ya kwamba kupata na kukosa ni fungu la wote. Hey! Nakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa. Sema tena nakataa. Nakataa ndiyo maombi pekee niliyowahi kuyaona, sijawahi kuona pengine. Nimeona Ufufuo na Uzima eti wanasema wanakataa. Nakataa, hebu sema nakataa. Kuonewa nakataa. Vifungo nakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna uwezo ama kuna nafasi ya kukataa kwenye ulimwengu wa roho. Ukakataa kabisa na mashetani akakusikiliza na malaika nao akasikiliza na Mungu naye akasikiliza. Kwa nini? Mtu anayeujua ukweli amekataa. Amekataa kuwa wa kushindwa, amekataa kubaki pale alipo, anataka aende ng'ambo nyingine, amekataa. Nami mchana wa leo nakataa kuwa vile nilivyo. Mimi unayeniona huyu sio huyu, kuna version nyingine ambayo nimekusudiwa na Bwana. Shataka papa. Kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Unajua kitabu cha Waefeso, nikakifuatilia kitabu cha Waefeso kujua mbona kina madini sana. Ukiutaka ulimwengu wa roho utaupata tu Waefeso. Ukitaka kujua ulimwengu wa roho wewe nenda Waefeso. Kwa nini? Waefeso ni kitabu ambacho Paulo alikiandika akiwa yuko gerezani, anasubiriwa kuhukumiwa afe. Kwa hiyo ni wakati pekee wa kuyatoa yale madini yote yaliyo nayo, akayatoa asije akaondoka na madini ambapo watu hawajajua ukweli. Na kitabu cha Waefeso kimeandikwa karibia miaka ya 30 katika utumishi ama huduma ya Paulo. Yaani ni miaka ya 30. Yaani hesabu kuanzia mwaka wa kwanza wa huduma ya Paulo, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa 10, mwaka wa 20, mwaka wa 30 ndio anaandika kitabu cha Waefeso. Ulifikiri kitakuwa cha kawaida? Kina nondo za miaka yote, kina hekima ya miaka yote, kina ujuzi wa utumishi wake. Ameona. Ndio maana anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza hili, wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Yaani hatushindani na wachawi peke yake, kuna majeshi. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kubaki mtoto na kataa. Tumesema pale kama unataka kuendelea kuwa mtumwa, we baki kuwa mtoto uone. Yaani kila mchawi anayeingia kazini, anayefundishwa uchawi, anakuja kujaribu kwa kwako. Kwa nini? Anajua hana maarifa. Anasema ngoja tukajaribu na kwa wale wanaosema wameokoka, lakini akija kwako anakuta moto unawaka, anakuta moto unawaka, kwa maana muda wote moto. Siku moja, hebu tusome Waefeso. Waefeso 1 mstari wa 3. Kumbuka neno la Mungu haliwi dhahiri kwako mpaka utakapofunuliwa na mpaka utakapolishika. Maandiko yanasema iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji. Hali akijidanganya mtu huyu akiwa msikiaji wa neno ni kama mtu anayejiangalia kwenye kioo, alafu baadaye akaondoka akasahau jinsi alivyojiona. Maana yake hata kumbukumbu hazipo. Huyo ni msikiaji. Ila mtendaji anaishi, ana act kulingana na neno. Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi. Naye ana act, sitakufa nitaishi. Ewe mauti, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toeka. Ndio maana wakija hapa wanakuta maombi ya tofauti, na wakituangalia wanasema hii anakemea mauti, anakemea kifo. Ni mtu anaweza kuisikia sauti. Alafu baadaye nitakuonyesha kwenye Biblia kuna ulimwengu wa wafu, the realm of death. Ni ulimwengu kabisa ambao ulimwengu huo ukiwa kwenye huo ulimwengu ama ukiwekwa ama ukiwemo, wewe ndoto zako unajiona uko na watu waliokufa, kwa sababu mko realm moja, mko ulimwengu, frequency ni moja.
Unajiona wanakuzika. Kwa nini? Frequency ni sema kwa jina la Yesu. Na kata frequency za kipepo zote katika kwa jina la Yesu. Waefeso 1, nataka usome andiko hili na moyo wako ukiwa umefunguka. Waefeso 1 mstari ule wa 3. Biblia inasema, tusome wote kwa pamoja. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Soma pamoja na mimi. Atukuzwe Mungu. Atukuzwe nani? Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Pigia mstari, katika ulimwengu wa roho. Alafu pale mbeleni, ndani yake Kristo. Unaona tena ulimwengu, yani maana yake wewe una baraka zote. Zote unazo. Zote. Baraka ya utajiri, kuishi miaka mingi na yenye neema na furaha, baraka ya uzao uliobarikiwa unayo zote, kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo. Tuko pamoja eh? Baraka hii inaambatana na mtu aliyeko ndani ya Kristo tu. Nje na Kristo hii baraka haimpati huyo mtu. Ndani yake, version nyingine inasema for we are united with Christ, kwa sababu tumeungamanishwa na Kristo. Kama unavyosema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo na ile baraka na mwenyewe inakupata. Kwa nini? Mmeungwa pamoja. Kwa hiyo baraka ya kufanikiwa imo kwa sababu tumeungamanishwa nayo. Siku ulipompokea Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho, kama wanavyounganisha chuma na chuma wakachomelea grrrr, na wewe ukafanyiwa welding, spiritual welding, na wewe ukaungamanishwa na ile baraka ya Isaka, Ibrahimu na Yakobo ikupate. Baraka ya Yesu Kristo, baraka ya kuishi maisha ya utajiri, baraka ya kufanikiwa, baraka ya afya, baraka ya kuishi maisha ya furaha, ukaungamanishwa nayo. Ila ukiplus ujinga katika kutokujua, mtu huyu anakosa. Haleluya. Hebu sema kwa damu ya Yesu, mchana wa leo ni mwanzo wa mimi kutembea katika baraka zangu, katika baraka zangu. Yesu amesemaje? Baraka, baraka. Wewe unaposema Mungu nibariki, mbinguni wanasema huyu vipi huyu? Wewe ulishabarikiwa kwa baraka zote. Kwa hiyo hutakiwi kusema Mungu nibariki, wala hutakiwi kusema ninaomba unibariki. Unasema katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mimi ni mbarikiwa, kwa maana imeandikwa, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Mimi nimebarikiwa, kuzaliwa kwangu nimebarikiwa. Ninaziamuru zile baraka, zile baraka nilizoumbiwa nazo kutokea asili, baraka nilizotoka nazo mbinguni, ninaziamuru kwa jina la Yesu. Anza kudhihirika. Ninaamuru mashariki, ewe mashariki, achia baraka yangu. Ewe magharibi, achia baraka yangu. Ewe nchi, achia baraka yangu, kwa maana imeandikwa, nitabarikiwa katika uzao wa nchi yangu, uzao wa tumbo langu umebarikiwa, maongeo ya ng'ombe wangu wamebarikiwa, wadogo wa kondoo zangu wamebarikiwa. Ninaiamuru ile baraka yangu, anza kuachia, anza kuachia, mashimo achia, nchi achia, hewa achia, nchi achia, mbingu achia, achia.
Ramashata pakapa repa sata parababa. Hebu achilia kwanza, hebu fungulia, fungulia, fungulia baraka yako, fungulia baraka ya uzao wa tumbo lako, fungulia baraka ya watoto wako, fungulia, fungulia, fungulia. Rapa shapata rima kataparia mama rema shata papa. Achia, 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 achia baraka yangu, achia. Ni mwendo wa kushindana, mwendo wa kupigania baraka yako. Ikamate, ikamate, ni ya kwako, ni ya kwako. Mungu amekupa, Mungu amekupa. Sio swala la kuomba, ni swala la kutaka, si swala la kutaka. Rima sakapa. Biblia haijasema takeni karama peke yake, amesema na baraka pia. Kumbe zinatakwa, zinatakwa. Rima shatapaha rima kataria mama rima shatapaha. Naitaka baraka yangu, baraka ya ukuu, baraka ya ukuu, baraka ya kufanikiwa. Naitaka, naitaka. Achia, achia. Nchi achia, nchi ya Tanzania achia, na mipaka yake achia. Afrika achia, Afrika achia, ulimwengu achia. Shatakaparama, achia, achia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baraka zipo. Mwambie mwenzako baraka, baraka, baraka za kila aina. Kumbuka, baraka sio pesa. Baraka ni mpenyo wa kiroho ambao unaitwa spiritual breakthrough. Ama baraka ni neno la Mungu juu ya kitu kifanikiwe kupita kawaida. Hiyo ndio inaitwa baraka. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, naomba tusome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, lile andiko la Isaka. Maandiko yanasema Isaka akapanda mbegu. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akavuna vipimo 100 kwa kimoja. Mungu akambariki. Kama utakuwa chapchap utalipata, litakuwa baraka. 26 Mwanzo mstari wa 12. Aha, tukianzia mstari wa 10, Abimeleki akasema, twende mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu. Hebu sema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Kwa hiyo baraka ni, tuiteje, ni uwezo wa Mungu anaoachilia juu ya kitu kipite kawaida, si ndivyo eh? Kipite kawaida. Yaani hiki jamaa anapanda debe moja, anavuna debe 100. Watu wanashangaa, wanasema ha, imekuwaje? Ama ana dawa ama ameloga. Kwa hiyo Biblia inasema na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana. Sasa mambo haya haya Waefeso 1:3 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki. Kama Isaka alivyokuwa mkuu, akawa mkuu zaidi, akastawi, akaongezeka, ndivyo Mungu na sisi akatubariki. Kwa hiyo baraka zipo, ni wewe tu unajidogodesha ama unajidogosha. Mwambie mwenzako acha kujidogosha. Mungu amekwisha kutubariki. Haleluya. Kinachotakiwa tu ni kujua namna ya kuzifungulia hizi baraka, zianze kudhihirika, zianze kudhihirika. Na mchana wa leo tunazifungua kwa damu ya Yesu. Hebu sema nafungua kwa jina la Yesu. Sema tena nafungua kwa jina la Yesu.
Kwa uthibitisho gani? Imeandikwa, na lolote mtakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Amesema, tazama nimewapa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani. Ukifungua biashara, ukifungua uzao, unafunguliwa na mbingu zina respect. Hebu mchana wa leo fungua, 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 fungua. Rekapsapa rima shatapapa rima katapa. Ninafungua, nafungua huduma yangu, nafungua uzao wangu, nafungua maisha yangu, nafungua uchumi wangu, ile baraka yangu. Fungua, fungua. Ripasatapa riamaseketepe rimashata. Fungua rikaparia mama rimashata paria riamakata pariama. Wewe fungua, fungua, fungua tu. Wakikuuliza umesema Bwana amesema. Mashetani akikuuliza unamwambia Bwana amesema. Hofu ikikuuliza mwambie Bwana amesema. Rimasatapa rikapashatapa rimasakatapa rimasokopota rimashatapa riamasetepe. Nafungua kwa jina Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, ninafungua baraka zangu katika uchumi zionekane, baraka zangu katika familia ionekane kwa jina la Yesu. Ulimwengu, mwambie mwenzako ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata wanapofunga zinafungwa rohoni, ama kama ni kufungwa zilifungwa rohoni. Ndio maana Yesu akasema nimewapa funguo. Huwezi kutupa funguo kama hamna makufuli. Funguo za nini? Huwezi kutupa funguo kama milango haipo. Funguo za nini? Alitupa funguo kwa sababu kuna mambo yanahitaji kufunguliwa. Mwambie mwenzako kuna mambo yanahitaji kufunguliwa. Kuna mambo yanahitaji kufunguliwa. Uchumi unahitaji kufunguliwa. Kwani Yesu ni mjinga atupe funguo na ikiwa makufuli hayapo? Na ikiwa wakufunga hayupo, funguo za nini? Hebu muulize mwenzako, kwani Yesu alikuwa kichaa? Au wewe unamwabudu Mungu kichaa? Kwamba atupe funguo, na akasema hadharani, nimewapa funguo, lolote mtakalolifunga duniani na mimi niliyeko mbinguni natia loki. Ukisema duniani hakuna kifo kabla ya wakati, mbinguni na wenyewe wanatia loki. Unaposema watoto wangu hawatakuwa na kuwa watu wa hovyo hovyo, na mbinguni wanatia loki. Rebashakapata. Unaposema sitashindwa lakini nitafanikiwa, nitalitumikia kusudi langu na nitafanikiwa, mataifa watanijia, mataifa nitayaendea, nitahubiri Kristo kwao, na mbinguni wanakubali. Shanda makapasiama rikapasatapa ria makatapasia. Mimi naamini nitahubiri injili katika mataifa. I will preach the word of God to the nations. The nations are waiting for me. Nations are waiting for me. Na hii ninayo kwa sababu Yesu amesema. Sina kwa sababu ninayo elimu kushinda wote, hapana. Ni kwa sababu Yesu amesema. Maandiko yanasema wale Mafarisayo wakawaangalia Petro na kina Yohana na wakatambua ni watu wasio na elimu, hawana elimu juu ya Torati, lakini walikuwa na Yesu. Mimi nataka nikwambie, ukiwa na Yesu mataifa yatasikiliza. Ukiwa na Yesu mataifa yatakujia. Ukiwa na Yesu watu watakujia. Shatakapasehe rima katapasoto rima kapa. Wewe kuwa na Yesu, wewe kuwa na Yesu tu, wewe kuwa na Yesu tu. Ukikosa connection, hakika una Yesu. Hakikisha una Yesu. Hata kama hauna connection, hakikisha una Yesu, kwa maana yeye ana uwezo wa kufanya hata mito ya maji nyikani, akafanya njia katika jangwa, akafanya njia katika mabonde. Yeye anaweza. Shatatapasapa rima katapa. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, acha utoto, acha utoto. Wewe kuwa na Yesu, kuwa na Yesu, kuwa na Yesu tu, wala usimsacrifice Yesu wako kwa sababu ya 10,000, hapana. Usimwache kwa sababu ya milioni 1, hapana. Usimwache kwa sababu ya jambo, hapana. Kwa maana ahadi iliyoko ndani yako ni kubwa mno, ni kubwa mno. Ndipo nilipogundua ya kwamba shetani yuko tayari kukupa chochote ili akupindishe na kuondoe katika kusudi la Bwana. Anamwambia Yesu, mimi nitakupa vyote ukitaka maarufu, yani kesho tu mpaka mapepo yanaanza kuhubiri habari zako na kila mahali. Yesu, ndio maana mashetani alipoanza kusema tunakujua wewe ni Yesu mwana wa Mungu, Yesu alimwambia nyamaza na umtoke mtu huyu. Shetani pale alikuwa anampromote, baadaye anamwambia na mimi mwenyewe nilikupromote, na mimi ni mtendakazi, na maandiko yanasema mtendakazi astahili ujira wake. Yesu akamwambia nyamaza, hii sio kazi yako, na kuapisha mtoke mtu huyu. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu wako hawezi kulingana na thamani yoyote. Maandiko yanasema wakawatazama wakagundua walikuwa na Yesu. Kumbe ukiwa na Yesu, hata kama background yako ilikuwaje, mataifa watashangazwa na wewe. Ukiwa na Yesu, hata kama walikuonaje, hawa waliwapima kwa sababu hawana elimu, lakini walikuwa na Yesu, walikuwa na Yesu mahali reba shatapa rika pasapa. Wakiamka asubuhi wana partner na Yesu, wana partner na Yesu. Yesu wakipiga mguu wao wanapiga pamoja na Yesu, wakienda wanakoenda wanaenda na Yesu. Na maandiko yanasema Bwana akawapa kufanikiwa kila waliko kwenda. Haleluya. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo napenya, leo napenya kwa jina la Yesu. Nataka ufahamu, mimi nimeshawishika ya kwamba hakuna jambo la kumshinda Bwana. Hakuna jambo la kumshinda Bwana. Unapoliweka jambo kumzidi Mungu inakuwa ndio kizuizi chako, lakini unapoweka Mungu juu ya kila jambo, kila jambo linakuwa. Biblia inamwambia Paulo, Yohana anaambiwa hii ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni njia ya Bwana. Kila mlima na kilima kitashushwa, yani hata kilichoonekana kikubwa kiasi gani kitawekwa chini. Palipo paluza atasawazisha, mabonde yote yatajazwa, kwa maana ajaye ni mkuu kuliko milima, ni mkuu kuliko mabonde. Nami napenya kwa jina la Yesu. Hebu sema napenya, napenya kwa jina la Yesu. Napenya katika biashara, napenya kwenye familia, napenya kwenye uzao wangu, napenya kwenye, napenya, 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 napenya. Shanda kapasapa rika pasatapa rima katapa rebo sata rebo. Mtu anazungumza na mtu mmoja mchana wa leo ya kwamba amemwandalia apenye. Upenye katika huduma, huduma yangu napenya, kwenye akili yangu napenya, kwenye biashara napenya, kwenye nchi napenya, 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 napenya. Rapasakata la mashande rimamama sotopo. Ukiona hiyo ni alarm working ya mbinguni. Mbingu anasema mwanangu amechelewa sana, mwanangu amechelewa sana, ni saa ya kupenya. Amelileta neno lake ili tupenye. Amka, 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 amka. Wewe ni mchungaji ajaye, wewe ni mhubiri ajaye, wewe ni mtu mkuu ajaye, wewe ni mtu aliyeandaliwa na Bwana kwa kizazi cha leo. Umeandaliwa baraka mbele yako. Hiyo baraka unayoifikiri si kwa ajili ya watu wachache. Huo mpenyo unaofikiri si kwa ajili ya watu wachache. Na wewe umeandikiwa, na wewe una sehemu, na wewe una la kwako. Hebu penya, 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 penya. Ramakapapa. Haujaletwa duniani ufanye vibarua, haujaleta duniani uwe chini ya wengine, haujaleta duniani uwe wa kushindwa. Penya, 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 penya kwa nguvu ya msalaba, kwa jina la Yesu ninapenya, napenya, napenya, napenya. Mimi na uzao wangu napenya.
Penya, mimi na familia yangu na penya, mimi na watoto wangu na penya, mimi na nchi yangu na penya, na penya, na penya, na penya, na penya. Raba shatapa, eraba shatapa, eria makapa, eria mashatapa, eramasataha, rinda makatapa, rikaposhata, erabakatapa, eria masata, eramashandama, rikaposata, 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 rikaposata. Hamna nguvu ya kuzuia, hamna shetani wa kuzuia, hamna jini wa kuzuia, hakuna ulinzi wa kuzuia, hakuna moto wa kuzuia, hakuna ngome ya kuzuia. Na penya, na penya. Ramashatapa, riamakataperia, erabashatata penya, eriamasataha, eramayamamama, erimakapasoto, erabashandekehe, eriamakatapa, penya, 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 yandamakapa, eriamashandama, eriamasetehe, eriamakapa. Ufufuo na uzima Dodoma, tunapenya, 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 tunapenya. Ramashatapa, riamakataha, eriamasondo na mama, eriama penya, penya, yakatoshata, yandekapasata, yendekepesotapa, eramamamama, erababababa, eriamashetehe, eramamamama, eriamamama, penya, eramamamama, imakatapariama, enduna makata ya mama, eramakapata, eramakatapa, erabashanda baba, eyakatapa, eriamashatapa, eriamamamamama, ekapatapa, penya, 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 emashandama, enduna makapa, eriamasatama, eriamashandama, eriamakapa ya baba, eramashandama, rimakatapa, rimakatapa, rimandamakapa, enduna mashapa, eramakapapa, eramayandama, eriama penya, penya, eriamashandamama, eriamamama. Kwa maana imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na uweza na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Na penya katika falme, na penya, na penya, imashandama, erababababa, erabamamama, yakapa, yanda makapa, yanda makapa, ende mekapa, eramashatapa. Nazipasua pasua ngome zote zilizokaa mbele yangu, nazipasua pasua, yanda makapa, yende mekapa, eriamashandama, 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 eramakapa, yende yanda makata, eramaya mama. Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, baraka ya viwanda, baraka ya kufanikiwa, baraka ya mashamba, baraka ya biashara, baraka ya ukuu, baraka ya kufanikiwa, baraka ya utumishi uliotukuka kwa damu ya mwana kondoo. Na penya, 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 induna makapa, enduria makapa, eria mashamanama, enduna makapa rababa, rekapa yamanama, era makapa, eria makapa, eriama yana makapa shapa. Ramashanda mama, waapishe, waapishe waliozuia, waliozuia, wakidhani ya kwamba hautaujua ukweli, wakidhani ya kwamba utabaki wa kushindwa, kwa jina la Yesu. Induna makapa, shatapa, penya, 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 imana makapapa, iramayanda makapa, iriamashatapa, iriamamamama, eramakapara baba, achia, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Induna mayababa, eriamakapa. Leo tunasema na mashetani, majini, vibwengo, mashetani, wachawi, uchawi, rikapashambala baba, eriamana mama, eriamakata pariabosha balaba, eriamalabalaba shabalaba, eriamanda makabo yamalaba, eriamayamana enduna makapa. Nasema nao, nasema nao, nasema nao, nasema nao, sema nao, sema nao, sema nao, yende mekapa, eramama mama, eriamashetete, eriamakapa, emaria mashanama, eriamakapapa, eriamakapa, na penya, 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 vuka, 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 enduna makapa, yende kebeshapa, enduna makapa, erabashapalaba, enduna makapa, na vipigana vile vita vya rohoni, na pigana, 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 fyeka, fyeka mashetani yaliyokaa mbele yako, fyeka, fyeka. Naliona wingu mahali hapa, naliona wingu mahali hapa, naona wingu mahali hapa. Hey, shatatatata, rina, achia, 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 achia. Ni oda ya mbinguni, ni oda ya mbinguni, ni oda ya mbinguni, ni oda, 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 Oda yanda makapashapa eria mandala baba eria makapa yaba yamakapa shababa eraba yatete eramakoposia endunia makata. Kuna oda ya mbinguni. Mbinguni wamekasirika, wamesema umechelewa, umechelewa sana. Yakapashapa yanda makapasa eria mandala baba, kufanya maamuzi umechelewa sana. Rima katapa erabashanda baba. Ni ulimwengu wa roho, unatamani kuanza, unatamani kuanza, lakini unaacha, unaahirisha. Ekapashatapa eramashabalaba riamakaperia riamakeperia rimakaparia eriamakoria eramashamaba eriamakapa eriamashabalaba. Penya, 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 penya kwa jina Yesu. Yanda makapasa rikapasetepe riamanama.
Na penya kwa jina rekapashende kepereketetekata rekapasatata yanda makapere mama rakapashende makaparama rene makapere manduko sikatata rekapashanda makapara mama ekapasheke mene mana makapa eriamanda makapara mama eriamanderebe kapara mama rakapashanda makapa rakapaseke pena mama. Na penya kwenye afya, na penya kwenye biashara, na penya juu ya ndoa, na penya juu ya safari, na penya juu ya wito, na penya juu ya huduma, na penya, na penya, na penya, na penya. Shetata shati rata rika parama shamana mama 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 rakapa rakapa rando kosakatata rande kepe mama rana makapanama rana makapanama rana makapanama rana makapanama rana makapanama rakapana mama rakapasatata. Na penya, na penya, na penya kwenye wito, na penya juu ya biashara, na penya juu ya familia, na penya, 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 na penya. Rakapashata rana makapanama rana makapa rando kosakata rana makaparaba rando kosakapa yandrukapanama rakapanama rakapanama rakapasekepe rakapashanama rakapasata rana makapanama rando kosakapanama rakapa rikaparama ratoshapa rakaperama rakaparama rana makaperama rando kosakaparama rekepesha mama rakaparama rendo kosakapa. Na penya kwenda kwenye hatima yangu, na penya kwenda kwenye wito wangu, na penya kwenda kwenye kesho yangu. Rakapasata rana makapa rando kosakapa yanda makapena mama rakapasatata eriamana makapana mama rando kosika panama nderebeke pema mama yanda makapena mama ende makapa rakapa ratayata ratosha kapere mama rakapisata rakaperama rakaposha pa rene makapereko shamandi shamandi rakapereta zapira rakaperema rama rama rakapa rabi rama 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 rakapasata rando kosakapa rekepe mama rando kosakapa yando kosikapa yande kepe mama rakapasakapa erima mama rakapasapa. Na penya, na penya, na penya kwenda kwenye huduma yangu, na penya kwenda kwenye wito wangu, na penya kwenda kwenye kesho yangu, na penya kwenda kwenye kazi yangu, na penya kwenda kwenye ndoa yangu, na penya kwenda kwenye safari yangu, na penya, na penya, na penya. Rakapashata randa makapa rando kosata yanda makaparaba yando kosikapa yende makaparaba yende makapa eria mama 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 rakapasikepe rando kosata rabirata rakaparaba eriamanda makapa rakapashata eramanda makapa perikapa parakaparatarato shamandi shamama shakaperema rakapaseta yanda makapa rakapasapa achia achia rekepe rekepe reta achia kwa jina rakapashakapa eriamanda makapa rekosikapa remana makapa yandukapa yandamakapa yandekeperema yandokosata yandamakapa Yandikapa ramando kapa yandeke peremando kapa yandokosata yandikapa yandokoporamana rakapa setete randokosakapa yanamakapa yanamakapa yandokosikapa yanata rabi rata yato shakaperema shakatorata shamandikapa shamandokapa rakapasa randokosika rekapa yandokosa yanamakapa yandakaparata rekosata yandikapa yatorata yatereka rabosa eramamama eriakapa eriakapa eramamama eriakapa penya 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 rakapasata eriamanakapa.
Ramashatapa rimakatapapa penya penya rimakataparia mama, kila kizuiacho mbele yako kwa damu mwana kondoo yandama, vunja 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 rikapasapaha eriamandelelele. Imeandikwa, nitakwenda mbele yako asema Bwana na kupasawazisha mahali palipoparuza, nami nitavunja malango ya shaba, nami nitakupa, nitakupa asema Bwana. Na penya na penya shatakapasetehe rimasata ya mama. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninapenya, ninapenya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye maisha yangu, biashara yangu, familia yangu, uzao wangu, ndoa yangu, uchumi wangu, ninapenya kwa jina la Yesu, ninapenya kwa jina la Yesu. Kila kizuiacho na kiangusha chini kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza makofi ya shangwe. Namuona Bwana mfalme wa utukufu. Hey, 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 hey. Namuona Bwana. Tuseme wote. Tuimbe. Namuona nani?
Namuona Bwana, mfalme wa utukufu.
Bwana Oh. Imba, imba, imba. Ni maombi yako kwa Bwana, ni ibada yako. Namuona Bwana.
Namuona Bwana, mfalme wa utukufu.
Namuona nani?
Namuona Bwana, mfalme wa utukufu.
Namuona Bwana maishani mwangu,
Namuona Bwana mfalme wa utukufu.
Sioni kushindwa tena, sioni kifo tena. Oh, namuona Bwana, Bwana Yesu.
Namuona Bwana mfalme wa utukufu.
Oh, oh. I see the Lord,
I see the Lord, King of glory.
King of glory. Imba kwa ushindi, kwa ushindi, kwa ushindi. I see the Lord.
I see the Lord, King of glory.
Mwambie mwenzako unaona nini? Mimi ninamuona Bwana. Bwana, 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 naye ni mfalme wa utukufu. Anaweza kufanya, anaweza kufanya. Hazuiliwi na majira, hazuiliwi na wakati, wala hatumii condition. Yeye anafanya kwa maana yeye ni mwenye uweza wote, ana nguvu zote, mamlaka yote ni yake. He is omnipotent, omnipotent. Mungu mwenye uweza wote ndiye ninayemuona. Rama shatapa rikapasata. Naona anaandika historia upya, naona anatengeneza heshima, naona anafanya njia, naona anakuhuisha tena, naona anakuinua tena. Namuona Bwana, namuona Bwana, namuona Bwana. Rama shatapa rimanda makapa rimanda makapa rimanda makapa rimanda makapa rimanda makapa rimande mokapa rimakapa rebobo shata. Wanaoelewa nini wanafanya waungane pamoja na mimi. Rama shandama rikaparia reboshata rimanda makapa Remakatapa, Rimamandelebo Shaba, Rikapasete, Rimandebo Shaba, Riakapata, Ramashapa. Namuona Bwana, namuona Bwana, namuona Bwana.